GODY Yanga.
Niambie mtaalamu.
Kwa mara hii.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yameenda vizuri.
Mpira una raha sana.
Raha kweli.
Mpira una raha sana, yani Mpira una raha sana.
Unaonekana.
Yani baada ya adhana, kabla ya adhana, yani watu wamefunga. Tujapata tafuta, tunafurahishwa kwa chuma tano. Tumemaliza kufuturu basi, halafu yatulia uje hujashuka. Watu wanapata sare. Sasa unacheje kusikia raha kwenye mpira? Yaani mpira una raha.
Furahi wenyewe.
Ati mnafurahi. Kikubwa ni kwamba mnapoelekea kwenye dabi, timu yenu ikawa imeshinda kwa ushindi mnono, hiyo ni moja kati ya motivation, yaani inawasaidia wachezaji wako kujijenga, kujiamini, kuamini kwamba tulivyofanya leo tukafanye kesho kwenye dabi, tutulie, tucheze mpira. Lakini kama timu yako inaondoka ikiwa na matokeo yale ya kama hivyo draw au unafungwa, maana yake mnazidi kutibuana, mnazidi kulaumiana, mnaenda na pressure. Yaani hao wanapokuja ndio tutakavyowapokea. Wallahi nakwambia, yani watakapokuja ndio tutakavyowapokea. Hatuna hapo, si hatuna huruma. Sasa ubaya wake kucheka na nyani sisi hatuwezi. Kwa nyani ukicheka sisi tunakununia, tunaangalia wewe ni kitoweo, unafaa kuuawa, ulio watu wanachinja. Kwa hiyo watakapokuja ndio tutakavyowapokea. Zanzibar, kwa namna ambavyo maandalizi ya Yanga, nimemuona karibu zile hasira zote zile za mechi, kaenda pale na kabili kala lungu tatu, timu haijafuzu kwenda robo fainali. Shekhe, hasira zote za mpira wa nchi unamwangushia yule, hamna mtu mwingine wote wa kumwangusha. Yaani unazibeba hasira zote unampelekea Kolo, unaenda kumchinja. Sasa nilivyoziona mimi dhamira, sababu jana nilikuwa kwenye iftari, Bosi akaniambia waambie wana Yanga wenzako waende wakapate furaha, mimi ndo zawadi yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Siwezi kuwafutulisha wana Yanga wote, kila mwana Yanga nimpelekee iftari, sitaweza. Ila kila mwana Yanga anayetaka furaha aende Zanzibar pale Guantanamo akapate furaha. Uhakika.
Bosi ana uhakika.
Tajiri kasema uhakika kwenye iftari ile. Na mimi nimeondoka pale na Yanga wenzangu siwafichi. Popote nasema kikutana na yeye da kwenye daladala, asu nimekutana naye sokoni, nikimkuta mwana Yanga namwambia bosi kasema uhakika. Alafu sasa afisa habari kasema mechi kamkabidhi Damaro. Damaro Day kizalendo zaidi. Yaani yule Damaro si mzalendo. Kwa hiyo hii Damaro Day afu kizalendo zaidi.
Alikuwa anasema muonyeshe vibali vya Damaro kuwa Mtanzania.
Sheikh Waje wavikague pale Zanzibar. Waje wavikague. Kwa sababu ujue hata kuvuka maji hapa lazima utoe aidha pasipoti au kitambulisho cha utaifa na cha uraia. Si ndio?
Ndio.
Kile cha nini kile cha NIDA cha kupigia kura, si kile kingine. Damaro akifika pale atoe pasipoti. Damaro akifika pale bandarini anatoa kitambulisho cha NIDA cha uraia.
Kwamba ni
Navuka maji naenda Zanzibar na kitambulisho cha NIDA. Damaro anacho. Sasa utabishana naye. Alafu Damaro Day, yaani enda pale enda kuzima pale katikati. Sasa Simba kila nikiwaangalia, Selemani Mwalimu ndio yule kwenye control chumba kizima. Unajua bwana, huu mpira huu wakati mwingine watu wanapata nafasi wanaweza matimu makubwa kamkumbe kamkumbe kiba. Mimi nakwambia Simba wachezaji wengi kamkumbe. Wengi, wengi. Walinganisha na watu wanajua mpira, wewe nenda huko kaangalia kina Pogba. Unamjua Pogba? Ndio mtoto anajua mpira pale Simba, ama mtu wote takataka, watu kibao kamkumbe kamkumbe.
Lakini sasa kwa nini
Lakini watu hawapati nafasi, wanaenda kuchukuliwa si mtu Luamba si nini si kamkumbe kamkumbe tu. Sasa yule Jayrutty alishindwa kutafuta mali huko, hawa kina Pogba hata angekuja hata Samia Cup hapa. Kina Luamba hapo wangapi hapo waone kina Luemba si Luamba si Luambano wako wangapi hapa Samia Cup?
Leo
Kama yule mchezaji kukimbia hapa na pale na mali hawezi. Hapa na pale mwambie afanye dribbling.
Naona anapiga lakini.
Sasa kiungo gani shehe?
Ha?
Simba bwana, Simba ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nakwambia.
Issue ya Soa ndugu yangu Soa.
Angalia Jonathan Sowah yule. Kashawapiga hela. Mtu katoka Ghana kaja kuokota tu, yani kizembe kachukua bilioni na pale.
Do.
Takataka ile siku mimi nakwambia. Kachukua bilioni na bilioni, yani kumtoa Singida, Singida wamechukua kama milioni 800, yeye mwenyewe kibindoni kachukua zaidi ya milioni 400, si milioni 500 kachukua. Mshahara Soa anaochukua pale. Yani kwa kuchana picha tu yenye mfanano na engineer basi ndo kaokota. Sasa sio angemchukua mtu mwingine yote mtani akafanya shughuli ile.
Kwamba alienda kwa dili kubwa tena.
Bilioni kacheza mechi mbili Simba, kacheza za ligi mbili sijui Champions League sio kacheza mechi tatu sio mbili dakika, yani dakika zocheza Soa Simba. Umeelewa? Yani Soa kacheza dakika ngapi? Soa na Shiani kacheza dakika nyingi. Nakwambia, mimi nakwambia Shiani kacheza dakika nyingi kuliko Soa. Shiani mua kamba bonge la bao.
Yaani leo kapiga
Yani sisi tumepata goli la thamani kwa Shiani, Soa hajawahi kufunga goli kama lile. Kama lipo goli la Soa alofunga kama Shiani lile mchi kakaza.
Sio kwamba ni issue ya nidhamu tu, lakini Soa mpira
Sasa waliambiwa kani kale kabla hapo walikuwa wajui. Wewe mjui Soa.
Yule Soa.
Soa akazingua Medeama. Soa akazingua Libya. Yaani uko Libya ndio hata mwezi ya kumaliza. Katoka Libya kwenda pale Singida hata mwezi ya kumaliza. Soa katoka na Medeama kaja Bongo hapa. Mechi imeisha, yani Medeama anaondoka, Soa kalewa kasahau kuondoka. Kalala. Sina kwambia. Sasa hujui au?
Mimi najuaje sasa?
Sasa wale walimsajilije? Hawana hata scout hata kuchora ramani rafiki yangu. Sasa hizi lawama mimi nakwambia tunaenda kwenye dabi. Sele kampiga mtu kepepsi, bodi ya ligi wakikausha taruka nao. Wamalize wenyewe masaa 72 wamalizane naye.
Selemani Mwalimu.
Kampiga mtu bonge la Pepsi kama mieleka. Si umeelewa? Alafu kila mtu kaona dunia nzima. Makamera kibao, Sele kampiga mtu kipepsi. Sele akiwa yupo ina maana Soa naye kashauri da kimpango wake. Si umeelewa? Steka Mwangosi. Yaani Mwangosi ndio inabidi aende akapige chenga wakina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca ili Simba zee atufunge.
Kuna kina Gue wale Libasse.
Hao wako wengi mtaani, zunguka mdogo wangu. Shida yenu watu wa Simba, hata hapa Samia Cup watu hawataki kuja. Wapo kibao hapa kama ndalo tu, Libasse kama ndalo tu.
Libasse kama
Kama ndalo tu, sina kwambia. Mpira wa madanshi danshi no position. Ukicheza na watu kamkumbe unaonekana. Ukicheza na watu kweli mpira huonekani. Libasse wewe leo umemwona. Libasse utamwona na KMC, KMC kafungwa hata na timu ya tatu katolewa FA. Ndio Libasse anaonekana. Libasse na Dodoma Jiji hawajapoteza mechi, hawacheza. She watu kama wale wapo kibao Samia. Kibao.
Godi leo Yanga imeshinda goli 5 na mchezo uliopita mlishinda goli 1. Wewe unadhani ni mabadiliko gani ambayo umeyaona?
Sio mabadiliko she, mpira uko hivi. Timu bingwa ile michezo migumu anatafuta alama. Mchezo kama Namungo haukuwa mchezo rahisi kama watu wanavyochukulia poa. Halafu away mkoani. Timu bingwa inacheza vile. Sio lazima ucheze, yani watu wa enjoy wote, ah. Tunacheza, tunatafuta alama tatu, tunatulia. Tukirudi nyumbani kwetu pale tunakutana na timu, tunacheza mpira, tunaburudisha watu. Mtu kala tano leo safi. Waende wakaujaji sasa mpira wa Pedro Gonçalves wa leo. Kama walivyoujaji na Namungo. Unavyokuja ndio utakavyopokelewa na Yanga ndio utakavyofungwa. Kwa hiyo inategemea huo mchezo una mahitaji gani, watu wanataka nini. Lakini mechi ya Namungo kuicompare ni kama ambavyo Manchester City wanavyotafuta ubingwa wa Uingereza. Kuna mechi zile unakuta mechi tafu ambazo zina intensity kubwa, unatafuta alama tatu unaondoka zako. Si alama tatu za Namungo tulifurahi. Kwa sababu tulikuwa tunataka alama. Sasa hizi tunazungumza hapa sisi na Simba tuna tofauti ya alama 5 kabla tujaenda kwenye dabi. Sasa wewe uone hapo sisi tunaenda tuna relax. Sababu dabi si hata tukitoka pacha. Hata tukitoka pacha tuna alama 5 juu. Pole shehe wangu. Gabo pole.
Amepita kimya.
Kama sio yeye kajifunika kama yuko Dubai. Sasa tunaenda kwenye mchezo wa dabi tuna tofauti alama 5. Tuna relax yani. Na wala hatulazimishi kwamba lazima tuwafunge.
Tuanzie hapa. Depu tena leo kaweka. Wewe unamzungumzia.
Hiyo mashine. Mchezaji ana mechi 4 kwenye ligi kuu. Kwenye mechi 4 za ligi kuu kafunga bao 5. Kaasisti mara 2. Ana mchango wa goli 7. Huyo top striker shekhe. Na katika michezo yake yote minne aliyocheza kila mchezo kafunga wa ligi kuu. Si ndio?
Ndio.
Na mchezo unaofuatia ni wa ligi kuu, na maana Depu ukiweka kwenye yale makadirio ya kimpira, Depu mchezo ujao anafunga tena, si ndio?
Watu wanasema huyu mbona kama Soa tu, kwamba Soa naye alikuwa anafunga kila mechi.
Ni sasa hivi tena kapotea.
Sasa mpaka umjaji mpaka atakapokwamia, ila kwa sasa anaweka na yuko moto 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 fire. Kaingia dirisha dogo ametulipa goli 5 kwenye mechi 4, sio kitu rahisi shehe. Na ukiangalia top scorer wa ligi kuu ni kama wametofautiana magoli mawili tu. Anaongoza ligi ana goli 7, yeye ana goli 5. Kwa hiyo ni swala la dabi tu aweke, maisha yaendelee.
Sogeze tena.
Shehe, uhakika hilo si, na kuhakikishia. So ataweka. Nani huyu ataweka?
Rudi kwa Okello. Okello anacheza vizuri, performance ni nzuri, haweki kambani.
Wanamkamia. Shehe, wanamkamia wale walimkosa ule mtoto, wanatuma watu wamchezee rafu asifunge ili wasipate lawama viongozi wao. Ndio nguvu walizowekeza hizo, yaani viongozi wa madunduko wamewekeza nguvu zote pale kwa Okello, asifunge, asiasisti, achezewe rafu, akabwe sana. Sasa kama nguvu zimewekezwa huko, sisi tumewekeza nguvu kwenye kuchukua makombe na kuwanyosha, tapelekea moto bwana. Tosha, nimechoka.
Binafsi sasa, utabiri wako sasa kwenye dabi, mimi nataka utabiri wako kwenye dabi.
Dabi na Dabi Yanga atafunga kuanzia magoli 4 kuendelea.
Ngapi pale? Ah? Kwamba mnara wa umesimama unaanza kunyoka au ni
Shekhe. GSM kila goli kaliwekea hela, kila goli, na hela yenyewe sio mimi, ni BB.
Kila goli BB.
Kila goli litakalofungwa kwenye mechi ya Simba lina BB. Sasa mimi sinakupa siri. Kila goli litakalofungwa kwenye mechi ya Simba kuna BB, yani B, sio mimi.
B.
B, yani inaanzia B. Kwa hiyo pale wachezaji hamna hamna wakipata hata bilioni 4 bilioni 5 sio mbaya. Lakini kuna uhakika wa kuwa goli 4 kuendelea. Hizo nakupa for sure kabisa. Kwa sababu ile safu ya ushambuliaji ya Yanga ina Pacome, ina Depu, ina Dube, ina Allan Okello, sawa bwana, alafu ina Buba, watu watano hao. Kila mmoja akipewa kazi ya kucreate chance moja ya kufunga goli moja tu kwa dakika 90, yani Pacome dakika 90 tafuta nafasi moja tu ya goli lipatikane, usitafute nyingi, moja tu goli lipatikane. Depu naye afanye hivyo, anashindwa kwa ukuta ule wa Simba ule wakina Tule sijui nani, anashindwa kwa beki ile ya kulia na kwa cheke.
Leo Zimbwe kafunga
Achana na mambo ya beki na huku kwingine, wale watu watano wa juu wana uhakika wa kutengeneza nafasi moja ya goli pale. Kuna goli kuanzia 4 kwenda mbele. Mashabiki wa Simba mimi nawaona, yani msije, ni aibu.